Leo niko na mtoto wa Mama Samia Suluhu. Watu wanasema ati mama ni one term.
Zako hizo basi umezikula kula umezitumia sasa zinakushinda wewe mwenyewe unasemaje vitu za kisengesenge hivi?
Sasa ni mimi ama ni watu shehe?
Acha mwanangu.
Watu wanasema wewe ni mzee wa maokoto na hauna msimamo.
Kwa mama nina msimamo shehe.
Kwa hiyo una msimamo.
Kwa mama nina msimamo, mama mitano tena, Mama Samia Suluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe maisha marefu, uzidi kuongoza taifa ya Tanzania, kwa maana tunakupenda, tunakudhamini, tunakuheshimu mama Afrika Mashariki, mama yetu, kipenzi chetu, Mama Samia Suluhu.
Inshallah, inshallah, inshallah. Woo.
Daktari, niambie shehe.
Tuanze shehe.
Yes.
Shehe, wewe ulizaliwa Tanzania ama ulizaliwa Kenya ama ulizaliwa Uganda? Kwa sababu hivi hivi tunaona umesema wewe ni wa Uganda. Mimi nataka kujua.
Mamangu mzazi pamoja na babangu mzazi walikutana nchini Kenya, pahali panaitwa Kakamega.
Ehe.
Wakaniambia walivuka boda kwa sababu mama yangu wa baba yangu alikuwa ni Mjaluo, mama yangu alikuwa ni Mluya, na hizo enzi walikuwa wanasema kwamba Mjaluo hawezi kuwa Mluya.
Ehe. Mloje.
Alafu kulikuwa na bwana mmoja ambaye alikuwa anataka mama yangu sana na alikuwa na hela mingi sana pale Kakamega.
Wacha. Sasa ulijuaje ndio uko umezaliwa?
Sasa mimi napewa story shehe.
Aha.
Sasa mzee wangu ikabidi akaepa na mama yangu mzazi, wakaenda pale panaitwa Uganda, Kampala.
Eh. Aha. Aha.
Kufika pale Kampala hawakuanga na pesa ya kujimudu, ikabidi wakaingia geto moja pale inaitwa Katanga.
Mhm.
Sika Katanga.
Naipata, nasikia Katanga.
Sasa pale ndo pale mimi nikapatikana, nikakuwa conceived. Naenda ka Google conceive, kukuwa conceived ni nini? Alafu dogo unajua hujui kikinge mwanangu.
Najua mwanangu, najua Kinge mwanangu.
Aha. Alafu baada ya kutoka huko ikabidi babangu mzazi
Aha. Yeah.
akafanya maamuzi ya kwamba lazima amjulishe mama yangu kwa wazee wake. Wakatoka moja kwa moja kama mama yangu ako mjamzito, wakaenda pahali panaitwa mkoa wa Mara, Tanzania.
Mhm. Ngoja, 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 ngoja.
Wapate pointi?
Napata hiyo point, hiyo point naipata.
Ye mkoa wa Mara.
Sasa hii nini ilipatikana ukiwa Uganda?
Sasa mimba yangu imeshikwa Uganda.
Uganda.
Alafu babangu mzazi kwa kufanya hivyo ikabidi aende amtambulishe mkewe ambayo ni mama yangu mzazi kwa watu ambao ni jamii yake.
Eh. Aha.
Sasa sisi tuna ukoo mbili shehe.
Wacha she.
Tuna ukoo Kenya na tuna ukoo Tanzania. Mababu zangu wa kitambo wako Tanzania, mkoa wa Mara. Shehe, mimi nakwambia hizi ni za ndani, nakupa za ndani shehe. Wapatie pointi.
Napata hiyo point.
Sasa pale kunyanyangu mwenye amemzaa, yani bibi mkubwa ambaye amemzaa babu yangu anatoka Tarime, alikuwa nusu Mkuria nusu Mjaluo.
Eh.
Wapata pointi.
Napata hiyo point.
Alafu babu yangu ambaye amezaa babu yangu alikuwa anatoka pahali panaitwa wapi? Shirati.
Shirati.
Wapata pointi.
Napata hiyo point kabisa.
Kidogo akakuja pamoja joto Kowak. Kama umekuwa pale Kowak unajua Wabongo wanaita Kowaki, lakini kwa Kijaluo inaitwa Kowak. Hiyo alafu kuna mlima pale.
Eh.
Upate pointi?
Napata hiyo point.
Sasa ukienda pale hivyo shehe, pale ndo kwetu ambapo mababu zangu walizikwa. Na ndio maana siku zote wanasema huyu Mkenya bwana anaongelea kuhusu bongo.
Okay, so okay.
Bongo mimi ninao bongo, bongo mzima mwanangu.
Eh.
Bongo pale ndo babu yangu ambaye amezaa babu yangu kazikwa.
Ah, mwanangu pressure sufuri basi. Mbona mpaka na nini nataka kutoka?
Sasa mimi nakwambia.
Sasa unaongea na hasira mpaka Arafat itoke.
Sasa ndo nakwambia.
Eh.
Naimiza mandugu zangu pale Tarime, pale Shirati, wote wakielekea Kowako, Kodemba, wote wenye wako huko, Mama Samia Suluhu mitano tena.
Aha. Aha. Wacha wewe.
Wale ni watu wangu shehe, wale ni ukoo yangu.
Wacha she.
Unapata pointi?
Eh.
Na ndo maana napiga kelele kwa sababu najua mi Mbongo,
Sasa wewe sio Mkenya.
mi Mkenya, mi Mbongo, alafu mi Mganda.
Ah. Ah!
Oh. Shehe, mimi nakwambia bana.
Asho utakuwa serious she wewe bada.
Mi Mbongo.
Wewe utoki au
Mi Mbongo. Mafupa za babu yangu ambao babu yangu kamzaa babu yangu, bi mkubwa kamzaa bi mkubwa, wote wako Bongo.
eh.
Mazee hii.
Hapo point.
Napata hiyo pointi.
Na ndo maana siku zote tunaona nasema Mama Samia Suluhu mitano tena, kwa sababu Tanzania is my business. Watu wangu wako Tanzania, ukoo yangu iko Tanzania.
Wacha we.
Sasa unajua watu wajui, oh, Cassypool mbona unaongelea Tanzania? Wewe sio wewe, ndo nakwambia. Siasa za Tanzania lazima tuzifahamu na lazima tuone mwelekeo ambao inaenda, na wote wamesema kwa pamoja wanapea Mama Samia Suluhu mitano tena. Hamna mtu yote pale.
Wow.
Wapata point?
Napata hiyo pointi.
Ama unataka niwaongeleshe?
Waongeleshe.
Jothurwa wang'ni wageno kuom miyo miluongo ni Mama Samia Suluhu. Akwayo kod muolo kod hera, gochne uru Mama Samia Suluhu kuchu. Wan joka ng'at achiel wagochne Mama Samia Suluhu kura nikech en miyo mochung' kodwa ma otegno, en miyo manyaloko weche mag maendeleo. Hiyo nimeongea na watu wangu wa huko.
Wabongo.
Sasa sio wale wa bongo hapana.
Wale wananili.
Ndio hiyo sasa za ndani hizo.
Ah, sasa she mimi unajua mimi nakuanga na wewe, alafu mimi nani nilisikia nakuweka kwenye mshahara vipi na mwezi ndio huu unaelekea kuisha.
Nani?
KRG.
Mtoto mpumbavu huyo anaweza kuweka nani kwenye mshahara ndugu yangu? KRG mwenyewe anaweza mnunua pamoja na vitu zake zote.
KRG amesema anakuweka kwa salary.
Ananiweka mshahara gani? Anaweza nipa hela gani? Nitamalizia hela bure ataishi.
Ah, mimi nilikuwa mpaka KRG akasema anataka kukuandika sasa hivi, akuwa anakulipa mandili, usikue unaenda unaombaomba pesa
Ana hela gani? Mwambie akutafute akupe hela. Wapi? Nimeomba pesa.
kwa wasanii.
Wasanii wa gani wa Kenya hapo? Kuna msanii anaweza omba pesa? Kuna msanii yote Kenya anaweza omba pesa by the way?
Otile vipi?
Otile ana hela lakini sio hela ya mafuta.
Ah, watu wameshangaa, wamesema Cassypool
Kwa wasanii ambao wako na hela Kenya ni Otile Brown, wenye wamebaki others.
wacha.
Acha bana.
Alafu hii luku mwanangu umeua bana, kitu kali hichi.
Salamu alaikum.
Kitu kali hichi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Umekitoa wapi hichi?
Mama mitano tena. Mama
Mitano tena. Mama Samia.
imeisha. Mbona tuko kwa jamu hivi? Wewe fungulia chawa rais nini? Oh, mbona wewe askari anasimama hapa?
Ani Cassypool mpaka wewe unasimamishwa kwa jamu.
Wewe askari wewe, nakwambia wewe askari mwambie wewe. Wewe askari wewe, kata hiyo simu nataka.
Cassypool,
Kata hiyo simu ni deal na huyo askari.
no.
Kata ni deal na huyo askari.
Mimi hapana, mimi kitu yenye inaniumiza.
Wewe afande. Ruka hivi. Wewe kata hiyo simu bwana.
Kitu yenye inaniumiza, cheki.
Acha ndio na askari.
Ona mimi kitu yenye inaniumiza, wewe chawa rais uko kwa jamu.
Ndio nashangaa huyo afande anasimama pale hivi.
Wewe wase, leo niko na chawa rais na uko kwa jamu.
Hebu kata. Wacha ni deal na huyo afande.
Leo nakuandika.
Kata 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 ni afande ruka hivi.
Leo lazima nikuandike. Siwezi mulika. Hadi Cassypool uko kwa jamu.
Anafungua sha.
For all people.
Afungua bwana.